Tangu janga la korona likumbe taifa, hospitali za umma na zile za kibinafsi zimekuwa na wakati mgumu kuhudumia waathiriwa wa ugonjwa wa maradhi mengine kufuatia upungufu wa viwango vya oksijeni. Kumekuwa jitihada za kukabiliana na changamoto hiyo ya kaunti tofauti sasa zimejiandaa vyema kuhudumia wagonjwa.
I think we are lucky as a county that we have two facilities within Bomet that produces oxygen plants. So one, and the main one that produces the largest amount of oxygen, is the one that we have in our referral hospital. The other facility is, of course, within our private facility, Tenwek Mission Hospital.
So the public there, that if you have issues with COVID, difficulties in breathing and all those the symptoms of the COVID, kindly go to isolation in Chuka Hospital. It's free of charge. Oxygen is there in plenty.
Moja ya kaunti hizo ni Tharaka Nithi. Na katika kaunti ya Bomet kumekuwa na uzalishaji mkubwa wa oksijeni katika hospitali ya rufaa ya Longisa. Gavana wa Bomet Hilary Barchok ametaka hospitali za binafsi na za umma ambazo zinakabiliwa na uhaba wa oksijeni kupata usaidizi katika hospitali ya Longisa. Wakati huo huo, hospitali zimetakiwa zisifiche chanjo zilizotolewa kwa ajili ya kuzitumia kwa awamu ya pili utoaji wa chanjo. Faith Anyula, K24, saa 1.